Kwa nini unataka kuniua? Kwani nimekufanya kitu gani? Mbona mimi sijafanya kitu chochote jamani? Kwa nini unakuwa hivyo? Nimefanya nini? Samahani, kama kuna chochote ambacho nimekifanya, tafadhali niambie. Usinifunge hivi, tafadhali.
Marlene, hii sauti umezoea kuisikia sana sana, zaidi ya sana. Your friend. Ha? Ambaye tumesoma wote shule. Tulikuwa darasa moja na mpenzi wetu wa dhati sana Marco alikuwa mbele yetu. Hey, lakini pap alitokea akakupenda. Ghafla kamoyo kakaniuma, lakini nikawa sina namna ya kufanya. Ulinipa nafasi mwenyewe ukamrudisha Marco katika maisha yangu uliponiambia nikulindie na kuendelea kumchunguza. Ndipo nilipogundua uzuri wa penzi lake na uzuri wa uba lake. Unajua Marlene, kitu usichokijua kuhusiana na mimi Maria, naweza hata nikaua kwa ajili ya Marco. Don't you know that?
Maria, Maria, wewe sio wa kunifanyia kitu hiki. Maria, unawezaje kunifunga namna hii kama mnyama na kunitesa kiasi hiki? Kwani nimekukosea nini Maria? Mimi sijakukataza usimchukue Marco. Sina sababu yoyote wewe na Marco. Hofu yangu ni kwamba wewe kutumia vibaya uhuru uliokuwa nao kutaka kuwaua dada yake Marco na mpenzi wake Marco. Utaenda gerezani Maria. Kumbuka kwamba unaweza ukakimbia mkono wa sheria sasa hivi, lakini nakuhakikishia Maria, utakamatwa, utakamatwa na Maria utaaibika. Tafadhali niache niende. Sasa sijui kwa nini umenifunga hapa. Sioni sababu ya kwa nini niko hapa. Niachie.
Sikiliza nikwambie wewe. Tena tulia, tulia hivyo hivyo, kwa sababu huna mahali ambapo unaenda. Kilichobaki ni wewe kusali swala zako za mwisho. Marlene, umesahau kwamba ulikuja nyumbani kwangu ukiwa na vurugu nyingi, maskini mwenyewe. Ukawa unaniambia kwamba wewe unadhani kwamba ni mimi nimeweka ile sumu. Unafikiri ulikosea? Wacha nikupe siri. Ile sumu ni kweli ni mimi niliiweka. Niliiweka ile sumu na lengo lilikuwa ni kumuua yule mshenzi mwanamke wa Marco. But bosi wangu kimbelembele akanogewa na sumu, akainywa yeye. Wala sikujali, wala sikuumia, na wala sikutaka kujiuliza kwamba imekuwaje, kwa sababu ni kimbelembele chake. Sasa Maria, ugomvi wangu.
Maria, niachie. Ina maana mimi nilifanya makosa kukuamini? Nilifanya makosa kukuambia kwamba umlinde Marco pindi nilipoenda gerezani? Maria, kwa nini umekuwa na roho ngumu kiasi hiki? Mapenzi hayo unayoyafanya sio mapenzi, bali unajitafutia matatizo. Maria, utaniua, alafu utapata faida gani? Maria, sikiliza nikwambie. Nikwambie tu ukweli. Maria, ipo siku mwisho wako utafika, na mwisho wako hautokuwa mzuri, hautokuwa mzuri hata kidogo. Utakamatwa na watu watajua ya kwamba wewe ndio muhusika wa matukio mengi. Unakumbuka hata zile breki za baba yake na Marco? Nilinyamaza tu, lakini wewe ndo ambaye ulizikata na yule shangazi, mkaniwekea mimi lawama.
Unamkabidhije fisi bucha eh? Ulinikabidhi bucha, ulitegemea kitu gani? Na mimi ni binadamu, sikuwa na mpenzi, unanikabidhi nimlinde? Nilikuwa bodyguard ama nilikwambia nina kipawa cha kulinda watoto wa mabosi? Hata mimi nina hisia. Mapenzi ni kitu cha hatari sana my friend. Urafiki hauna maana katika yule ambaye ninayempenda mimi. Na wewe nisingehangaika na wewe kama usingaliingia katika njia zangu. Ulikuja kwa kimbelembele pupa ndio ambayo imekuweka hapa. Hao polisi mpaka waje wajue, eh? Sio na leo. Na usifikiri kwamba ule mtego wa babake Marco nilikuwekea tu kimakosa.
Niliweka kwa sababu nilikuwa nataka uende gerezani ni muenjoy Marco peke yangu. Ha? Lakini ghafla ukatoka ukaja ukadistract.
Dajaki mwenzako, nimekuita hapa, nina majanga. Teresia, nina majanga. Teresa mwenzangu, hata Teresia sijui imetokea wapi. Ukiwa na shida mwenzangu, hata jina kamili linatamkika. Dajaki nakwambia, yani bosi hataki kunielewa. Mafaili ndo ule bibi tena kasimamia kidete, ataka kuyakagua. Unanijua jamani nilivyokuwa na majanga yangu. Mwenzako tia maji tia maji. Hii ofisi naona hakuna mtu anayetaka niendelee kuwepo. Dajaki mwenzangu, ndo maana nikaona nije kwako mtu mzima, labda tunaweza tukakaa tukayazungumza. Dajaki, wewe unajua vizuri, yaani natamani hata nichome hili jengo moto, jinsi ambavyo kuna fukuta. Dajaki, hebu niambie, yule mganga wako yupo eh? Kwa sababu mimi kukaa na kimulemule ofisini, yani nafikiria namna gani ya kuondoka ilizali, sielewi. Kazi naikosa Dajaki, na kazi naitaka kweli. Niambie basi, tunafanyaje? Mganga wako yule aliyetakatisha nyota tena yupo?
Mdogo wangu na mie nilisikia hilo nikasema he, haya tena nataka kumpata mdogo wangu, ndugu yangu yule bosi hukumshika vizuri. Yule mganga sijui, kwa sababu tokea aliponisaidia kwa yule bwana, yule bwana akaondoka zake tena, ndo hivyo sikuendelea kumfatisha. Lakini kiukweli hii ofisi hawakutaki, na muda na wakati wowote wanakupangua, na tusipoangalia vizuri tutapanguka wengi, kwa sababu hata mimi kule nina kakijiti kangu. Na huyo mganga nimeshamtafuta, yani nilivyosikia ili dude lote lilivyobebeka bebeka, nikasema basi nimtafute huyo mganga. Unafikiri huyo mganga basi anapatikana mwenzangu? Teresia, sio wewe. Ukitoka wewe nahisi nafuata mie. Na huyu dada nakwambia nisivyompenda, alivyokaukiana kama kiazi kilichotupwa juani na kutelekezwa. Nikimwangalia hivi simuelewi, na mwangilia njia gani sielewi, kweli sikinde.
Mama, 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 Dajaki tumekufa. Dajaki tumekufa. Nakwambia director mpya ana kimbelembele huyu. Ana kimbelembele nakwambia sijapata kuona. Dajaki mama, kama hatujafukuzwa kazi, tumeshushwa vyeo. Dajaki, jamani, mimi jinsi nilivyo, nikawekwa mtaani sina hata mia. Jamani, nitakuwaje Dajaki? Maisha huko mtaani yalivyokuwa mbambamba, maisha yameshika, maisha yamekaza. Yamekaza Dajaki. Tutafute namna. Dajaki, tumtafutie njia huyu mshenzi. Ikiwezekana hata kumteka tumteke. Tunafanyaje? Tunakuja kumbuka yani hivi kweupe. Ndugu yangu, tutafute cha kufanya. La sivyo naona shughuli ishaanza kuwa ngumu tena. Ishaanza kuwa ngumu. Ha! Dajaki, au tuyachome yale mafaili. Tuseme hatujui taarifa ziko wapi. Tulikuwa tuhifadhi, mambo si yameisha kihivyo. Eh?
Fukuzwe kazi nani? Yaani mimi Jaki nifukuzwe kazi jamani, na manyota yangu niliyokuwa nayo mjini hapa anifukuze kazi? Nakwambia patachimbika hapa ofisini. Mbona naona yani kimulemule kikiwa kinapanda, atakaa wapi? Yaani mimi ndugu zangu wote nimewatunzia hapa kwenye hii ofisi, leo aje yeye anifukuze kazi yeye? Unafikiri nitamwacha hivyo? Nakwambia hata kama yule mganga kafa, nitatafuta mganga mwingine. Mie ndo Jaki bwana, wananiita mama nyeupe ya mjini huku, natamba na vitu vyangu. Halafu wanasema nini eti? Ha? Kwani hayo mafaili yeye anamuhusu nini? Kwanza kwa nini asianzie hapo alipofikia? Kazi kuchimbua makaburi huku watu tushawazika, basi mitumbo ishapasuka tena na fuvu lishatokea. Ataka nini kuona huyu? Ana mambo mengi kama nini. Kwanza nataka nimweke mtu kati, nimchambe.
Edina, meneja, samahani kwa kuniona mimi hapa. Haikuwa dhumuni langu mimi kuweza kukuweka ndani, lakini ninachotaka ni kufanya ni kwamba najua wewe kwa namna moja ama nyingine haujafanya hili tukio, limefanywa na mtu, labda kuna mtu ambaye unamfichia ama hautaki afahamike. Ni sawa, mimi nakuelewa, lakini hebu angalia, ingetokea amekunywa sumu rafiki yangu, ni kwamba ungemuua mama na mtoto tumboni. Unafikiri meneja, wewe ungekaa kwa amani katika kile kitu ambacho kingekuumiza?
Ama kingekuharibia. Lakini pia unapoendelea kuficha ficha mambo ni kwamba unaendelea kumpa nafasi zaidi mhalifu aweze kuendelea kufanya mambo mengine ya kihalifu zaidi, wakati tulikuwa tuna uwezo wa kumkomesha.
Kiukweli ningekuwa namfahamu huyu msichana ningeshasema kitambo. Edina, huwa sipendi matatizo, na kiukweli nimejaribu lakini nimeshindwa. Mimi watu wengi sana huwa wanakuja kuniomba kazi na huwa nawapatia, siangalii ni wapi ametoka, ana changamoto gani, ama amekuja na vitu gani. Huwa namwajiri kutokana na namna ambavyo anavyofanya kazi, na hapo ndipo nahisi nilikosea. Kiukweli yule msichana simjui kabisa, sifahamu hata anapopatikana, na ningeshajua ungekuta nimeshafikisha swala hili mapema sana hapa katika kituo cha polisi niweze kwenda zangu. Nategemewa, wapo watu wanaonitegemea mimi, lakini ndo hivyo, sina ninachokifahamu chochote, ndo maana niko hapa.
Sawa meneja, nakuelewa, unaweza ukawa umfahamu. Ina maana kwenu nyinyi mnapoajiri mtu hamchukui hata taarifa zake, labda vitambulisho vyake, mkapata kumjua vizuri? Ina maana nyinyi huwa mnamwajiri tu kiolelaolela namna hiyo? Sasa kwa namna hii, katika swala kama ile ambalo limetokea, tunawezaje kumpata Ama anawezaje kupatikana huyu mtu? Kiukweli tunaendelea kumwangalia kwa zaidi katika ile video ambayo imepatikana, na ni sura ambayo inaweza ikawa sio ngeni. Mpaka hapa yani kuna vitu ambavyo vinakuwa vina kliki katika akili yangu, lakini nataka nijihakikishie zaidi kabla sijaingiza mtu mwingine kwenye matatizo. Meneja, inabidi uwe makini sana unapoajiri. Ziko taarifa nyingi sana za kuchukua kwa mwajiriwa ambazo zitakuridhisha wewe ili uweze kumwajiri. Je, kama huko alikotoka ameua, halafu akaja pale akawaekea kithibitisho mkakamatwa?
Nakubaliana na wewe, na hapo ndipo nilipofanya makosa zaidi. Sikuchukua taarifa zozote, na yeye ndo chanzo cha mimi niko hapa. Unafikiri kweli ningeweza kumficha nikakaa hapa? Hapana, hata mimi nahitaji uhuru wangu. Tokea nimeletwa hapa, kwanza vitu ninavyokutana navyo huku ndani ni vigumu, yaani siwezi hata kuvielezea. Lakini sina namna, kwa sababu maji nimeyavulia nguo, ni sharti niyaoge. Kwa hiyo kiukweli napambana, najitahidi, natamani hata apatikane hata leo ili niweze kupata uhuru wangu. Nimeisaidia polisi, na ningekuwa ni mtu ambaye namficha nisingeleta zile videos. Na wamesema wanaendelea kuchunguza zaidi ili waweze kujua. Samahani kwa kilichotokea, haikuwa dhamira yangu wala lengo langu mimi kiwapate kile kilichowapata katika baa yangu.
Karibu baba katika mgahawa wetu. Tuna supu, tuna maziwa, tuna chakula tayari kimeshaiva, ugali, wali, pilau. Sijui ungependa kula kitu gani katika huu mgahawa wetu. Karibu sana.
Kiukweli nikwambie kabisa, yani mimi hapa nilipo sina hata senti 5, hata senti 5. Yani Oto nilivyo hapa, naitwa Bwana Oto. Nimekuja kwa heshima nilipoona aka kakimgahawa, nikasema haka kakimgahawa ndo ambapo katanisaidia maisha yangu mimi yaweze kwenda taratibu. Sikiliza nikwambie, najua wewe ni mama, unafanya kazi hapa na una moyo wa kibinadamu. Kiukweli, kutoka rohoni, sijaweka kitu chochote tokea mdomoni. Hata harufu unayoisikia ni ya utumbo, utumbo. Naomba nisaidie chochote niweze kuchoma huu mdomo wangu angalau basi, na ili wimbi la utumbo liweze kupotea. Nina hali ngumu sana.
Sasa baba yangu, ndo kwanza tunaanza biashara.
Kwanza tunaanza biashara, sikatai kukupa chochote, lakini ndo kwanza tunaanza biashara, hata hatujauza. Yaani unavyoona wewe ndo mgeni wa kwanza katika huu mgahawa wangu. Basi nikwambie kitu kimoja, nina magogo ya kupasuliwa hapo nje. Labda unipasulie hayo magogo, halafu basi pesa nitakayokulipa ununue uweze kupata chochote na nyingine uweze kuweka mfukoni kwako. Unaonaje kwa swala hilo?
Hati umesema Oto nikapasue magogo, nikapasue magogo. Nakaa kama mpasua magogo mimi, nakaa kama mpasua magogo. Kwani nilikuja kupasua kule? Nikwambie tu mama, usinione hapa nilipo ukafikiri kwamba mimi sina chochote, ni mwenda wazimu tu. Ni ndugu zangu wameniloga, yani mpaka unaniona hapa natanga na njia huku na kule, ni baba yangu. Lakini nilichokiomba ni kitu chochote cha kuweka hapa mdomoni, nitoe harufu ya utumbo na sio kupasua magogo. Si jana tokea jana unataka nikapasue magogo, nikifa kwenye hilo gogo Na usinione hapa nilipo nikasimama ukasema kwamba huyu mwanaume ninayemuona hivi ni kama mjinga tu anapita. Mimi nimesoma, I am educated man, lakini tatizo ni wale watu wanaoharibu maisha yangu.
Baba yangu, sikatai kwamba umesoma, unaweza ukawa umesoma, lakini nimesema hivyo ili tuweze kutoa angalau basi uweze na mimi biashara yangu iweze kwenda. Biashara unajua ikianza asubuhi ukaanza na wewe yani kwa kunywa tu bure, ina maana huko kunakoendelea kunaweza kusiwe kuzuri. Ndio maana nimekuambia hivyo. Lakini kama unaona hauwezi, basi mimi nitakupatia chai kavu tu ya rangi, utapitisha huko mdomoni, basi utaenda na shughuli zako. Pole sana kwa hicho kilichokukuta, lakini pia wacha makasiriko na watu, kwa sababu sisi sio ambao tumeyafanya maisha yako yakawa hivyo. Kama unawajua watu ambao wamekufanyia hivyo, ni vyema kwenda kuongea nao, kwa sababu haya sasa ni mateso. Pole, hakuna shida. Basi karibu uketi, lakini usiseme kwamba umekuja kuniomba. Hapana, sio vizuri katika biashara.
Nakaa kama kituko kwako, nakaa kama kituko. Umechukua pesa zangu ukaniambia kwamba nitakuja kumuoa yule mpwa wako. Yuko wapi kwanza? Alivyonitolea maneno ya kashfa na kejeli. Nataka pesa yangu, nataka pesa yangu mzee mwenzangu, usinichezee kabisa. Unajua namna ambavyo ninavyoipata hiyo pesa kwa shida. Alafu nataka kusema kitu gani? Unajua wakati mwingine nilipokuangalia unavyopita na vindevu vyako kama ntetele, nikasema labda angalau basi utanipatia pesa yangu kwa sababu unaonekana ni mzee ambaye umemakinika, lakini kumbe ni mbabaifu tu kama alivyokuwa binti yako, na kuanza kusema sijui ni mwanaume mchafu, nina macho ya kichawi kishirikina, wakati pesa zangu mnakula na kuzimong'onyo. Aisee, sikiliza nikwambie mzee wangu, ninachotaka ni pesa yangu. Tena uache mchezo na mimi kabisa, kwa sababu nitakapochanganyikiwa naweza nikapiga greda haka kachumba kako. Hebu wewe ombaomba, aliyekwambia kuja huku nyumbani kwangu ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho umekuja kufuata? Mpo wangu yupi? Kuna mahali ambapo tuliandikia mimi na wewe bwana. Kuna mahali ambapo nilipita nikakwambia kwamba andika kwa maandishi kwamba utaoa mpo wangu. Uje upige greda. Upige greda. Sikiliza nikwambie, naona sasa umeanza kuja na dharau. Dharau zimekujaa. Bosco, ninakuomba kwa unyenyekevu mkubwa ufanye utoke ule mlango ambao umekuja nao, Ukiwa unatetemea tetemea, ndio mlango ambao utatoka ukitetema hivyo hivyo. Usinipandishe kichaa na wazimu kwa kunitisha wewe. Nimeshatishwa mpaka katika umri kama huu hapa, na bado unanitisha tu. Yaani unataka kujiona kwamba wewe ndo kwamba unatakiwa usikilizwe, halafu mapenzi hayafusiwi. Eti unasema nini baada ya kula pesa zangu zote, alafu ndo unaniambia huu upumbavu? Unaniambia huu upumbavu? Unajua kuna wakati ambapo natamani hata ningekupiga vibao ulivyokuwa unapita pale kazini kwangu na kusema kwamba na wewe umeitamani hii kazi, unataka na wewe uanze kuombaomba upate chochote, baada ya kutamani hata kale kamjengo kangu ambako nilikuwa nako. Umesahau walivyokukaba kule, nikatoa pesa zangu, ukasema kwamba utanipa zawadi ya mpwa wako.
Sasa hivi unaniuliza maandishi, wakati ulivyokabwa ulisema kwamba ni maandishi tuandikiane. Wacha nikwambie, hicho unachokitafuta na mimi utakipata. Nikwambie tu mzee wangu, mzee mwenzangu, hizi mvi hatukupewa za bure. Hizi mvi zinakuja na vitu vingi. Ninachotaka ni huyo mpwa wako, mwanandoa mwenzangu, utamwambia hivyo, la sivyo kitatokea kitu gani? Hebu niambie, niambie ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya kikatokea wewe, eh? Jua la katikati, hebu niambie ni kitu gani hicho? Wacha nikwambie James, mimi James nakwambia tena, usije ukanitishia nyumbani kwangu, na huna mamlaka hayo hata mara moja, kwa sababu pindi utakapokuja na iko kimbelembele chako ambacho umekuja nacho leo, nitakukata madoido na utakuwa unatembea kama jogoo aliyenyonyolewa. Unijui vizuri wewe. Unaona James anatembea akaenda huko. Nilikwambia ulipe hizo pesa, nilikwambia ulipe hizo pesa. Kwanza umeibia watu wengi sana, ni pesa za mkosi tu, na ndio maana hakuna mahali hata zinaenda. Umeona kuna mahali zinaenda? Hakuna mahali zinaenda. Haya, toka, toa mikosi nyumbani kwangu sasa hivi kabla sijashikwa na kichaa.